Airwaves on lock.
William Tuva.
Ladies and gentlemen, it's about to go down.
And ladies and gentlemen,
May I have attention, attention, please?
This is Mambo Mseto na Willy M. Tuva.
Keep it locked.
The People Station. Radio Citizen. Radio number 1.
Kwanza hongera sana kwa kuparticipate, kujitolea kujiparticipate kwenye siasa.
Yeah, nashukuru maze. Nashukuru sana kwanza watu wa Athi River kwa venye wali respond kwa mi kusimama kama MCA, so nashukuru sana yani.
Alafu kuna kipindi na ulijitoa.
Nikajitoa katika chama chetu tulikuwa na uchaguzi ambao ulikuwa unaitwa consensus. So baada ya consensus, nika His Excellency Governor wa Machakos, Dr. Alfred Mutua akani include katika government ya Machakos. So nikakuwa director wa vijana wa youth, na kutoka hapo ndio maana nilijiuzulu, lakini bado nilikuwa na involved na politics na kurepresent vijana.
Okay.
Yeah.
So what have you done for the youth ama what vitu gani ambavyo uko navyo na vijana?
For example, saizi nimesukumwa katika idara ya Machawood. Machawood tunatengeneza movies, mziki, ni mahali pa entertainment, where entertainment lives. So katika Machawood niko na mkubwa wangu anaitwa Munyafu, Victor Munyafu. So tumekuwa tukisaidia vijana katika mambo ya production ya music, kujiinvolve mambo ya art, dances.
Okay.
Wiki iliyopita, wiki kama mbili zilizopita tulikuwa na DJ competition na dancers
From Machakos County.
from Machakos County. Just trying to nurture them. Leo nitakuwa, actually leo jioni nitakuwa katika Citizen 10 over 10 na DJ wangu ni ule aliyeshinda katika hayo mashindano.
Ah, mashindano. Wow.
Yeah.
So you're actually nurturing talent ya watu tofauti.
Yeah. Yes.
So you get an opportunity. Kama uko katika county ya Machakos, unaweza ukapata fursa ya kuweza kukuzwa kitalanta. So how do these people, the youth, wanakufikiaje?
Yeah.
Kwa sababu kuna kijana sasa anakusikiza yuko Machakos County, but labda hata hajui how to reach you.
Yeah. Tuko na ofisi Macha County za Machawood. So watu wanajua mahali tuko. Machawood pia ukitaka kutupata on Sundays tunakuaga na burudani pale katika amphitheater ya Machakos.
Okay.
So mkikuja pale on Sundays watu wanakujaga wana relax, kuna MC, kuna muziki, kuna artist nini. So tunakuaga pale katika Machawood, Machakos People's Park.
Okay.
Yeah.
So are you in active politics or inactive or hapo hapo?
Saizi nimetuliza politics, but my ambitions still in politics still stand. As I said, I got into politics kusaidia watu. Na since I got an opportunity to still do the same thing katika county government, for now nimetuliza mambo yangu ya politics, lakini mtu hajui, huwezi jua.
Okay. Huwezi jua itakuwaje.
Yeah.
Hivi unafikiri ungeshinda MCA pale Athi River?
Lazima.
Ilikuwa umeshinda.
Pale nilikuwa nimefiatua baba.
Ulikuwa umefia, kilikuwa kimetoka. Eh?
Fiagri, kilikuwa kimepigwa.
Eh?
Kimelia.
So next tuseme 2022.
Yeah.
Ambition zako zinabaki kwa MCA ama unaenda kwa ubunge ama utakuwa rais?
Hapana. Wacha tuone babu. Kwa sasa acha tuconcentrate na kusaidia vijana.
Unaweza kuwa ni vizuri kuanza kutangazania mapema, tuanze kutengeneza njia.
Alafu hapana. Wacha kwanza tukae tuone vile tunasaidia. Maybe 22, huwezi jua, maybe governor nini, viti nyingi, viti nyingi, viti vingi.
Oh really? Hey! Sasa Frasha, nimependa kwamba you're doing what you're doing kama leader, but you're still doing what you're doing kwa sababu ya fans wako.
Yeah. Yeah.
Kwamba you're still doing music.
Yeah, man. Kama unavyonijua Tuva, tangu nianze mziki. First I used to work in Aga Khan, nilikuwa daktari Aga Khan. Nikatoka nikaingia mziki. Nikatoka kwenye mziki nikaanzisha foundation yangu.
Good.
Nikatoka kwenye foundation yangu nimeingia siasa. All through all these careers that I've been doing, the constant thing that imekuwa kwa roho yangu ni mziki na arts. So that's why consistently nimekuwa nikifanya mziki throughout the things I've been doing in my life.
Okay. Okay.
Yeah.
Jana nikizungumza na mtu mmoja mdau mkubwa sana, nikisema kwamba niko na Frasha kesho, najua itakuwa ni fireworks sana.
Yeah.
Alisema yani he's so excited, actually najua anasikiza.
Yeah.
But kitu kimoja ambacho alikuwa anajiuliza ni baadhi ni mkurugenzi, ni director fulani ambaye anakusikiza sasa hivi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Alitaka kujua what happened to kundi bana? Punit.
P Unit, next year tunapanga kutoa album yetu ya
Hii next year waga ifiki. Last year ulisema next year.
last year. Unajua hii mwaka imekuwa na mambo mingi ndugu.
Hatufanyi kitu yoyote kwa sababu mambo ilikuwa imekwama, lakini next year sasa tuko, serikali iko ndani vizuri, so next year tuna hope tutaendelea na mambo yetu ya muziki vizuri.
So currently between now and next year.
Alafu saizi wacha watu enjoy Frasha kwanza.
So you guys, you haven't recorded anything.
Tumerecord.
Mko na ngoma?
Unit wamerecord. P Unit wamerecord na ni mbaya. Wewe unajua sisi tukiingia pale zinachafuka bro.
So you guys are still working together?
We're still working together. The only thing we did is cause tumekuwa, as a group we've been there for 13 years together.
Naam. Yeah.
So yani imekuwa it's a long period, so that we decided wacha kila mtu apewe break. So Gabu Bugu Bugu afanye mambo yake kidogo, Bona anafanya na Decimal pale. Mi nikaingia siasa nikaanza kukimbizana huko na wakurugenzi wengine. So saizi wapi kitambi imekataa bro.
Kitambi kimeanza kuja ama bado? Mbona huvai kitambi? Kwa mwili wako haukubali kitambi au?
Mwili yangu si stove.
Eh?
Mwili yangu si stove.
Oh, kwa hivyo haichukui kitambi.
Haina kitambi bro.
Anyway, so kama jana mbali sana kuna kazi ambayo umefanya na Spice Diana.
Yeah.
Ningependa kwanza by the way, ulimtoa wapi huyu?
So tulikuwa tumeenda show Tanzania. Venye tulikuwa show Tanzania, I mean Uganda, sorry.
Babu.
Venye pia Tanzania tumekuja pia. Huyo ananichanganyisha huyu binti yake.
Huyu dati anakuja.
Anaanza kunichanganyisha huyu. Ana dirtify my mind.
Dati ameidentify mind yako.
Bana. So tulikuwa Uganda, tumeenda show. Kwenda show, after show, kabla ya show tukaenda out kidogo ile kujivinjari. So hata sikumuona huyu.
Uko na msichana anakupendeza pendeza fulani.
So Floss, unajua Flosso na Kent wakatuambia twende studio.
Ngoja. Sana.
Fika studio hakuna stima bro. Sasa tukaingia pale kwa parking tukaanza kupiga vitu zetu nini kidogo, nikamwona msichana ameingia. Hey, hey, habari vipi na mambo haya, tukaanza kuongea tu. Ile tukiongea alikuwa na rafiki mwingine tena super mbaya. Moto ya fire. Sasa wakakuja venye walikuja tukasema sasa si tukaanza kukaa tuongee kidogo, ule dada akasema anataka kwenda, so aka offer yeye na manager wake kumdrop. Si mimi nikaingia ile gari.
Uliingia kwa sababu kuna vitu vingine vilikuwa vimekupendeza.
Hapana, hamna.
Okay.
Mimi ile roho safi babu, unajua mimi roho safi sana sana, mimi napenda kusaidia bro.
Sasa ulipojipata pale na
So tukaenda, tukitoka tukienda, jamaa wakaweka truck kwa gari maza. Bonge la truck. So tukaanza kujam nini nini. Ule manager wake kusikia vile tunafanya direct, sasa hiyo kama saa 11 asubuhi. Direct akatupeleka kwa studio.
Wewe na Spice.
Mimi na Spice studio nyingine. Sasa wale jamaa wanatungojea tuwaletee vinywaji, sisi tumeenda studio nyingine.
Ni moto sana mtu wangu. Anyway, tuko kwenye Mambo Mseto, Mseto Friday, we are having fun na Frasha. Stand by for Spice Diana, tunakuja naye muda sio mrefu.
Rocking your radio.
This is Mambo Mseto.
Keep it locked.